Mayahudi katika sehemu ambayo wametupiga na wakatumaliza ni hapa kwenye ndoa. Hii sehemu wametumaliza, wametuvuruga uvurugaji uliokuwa mkubwa. Tuna haja ya kwenda kukaa chini sana na kuzirekebisha ndoa zetu sana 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 sana. Wamewafanya hivyo wanawake waone kwamba kule kutawaliwa na mwanamme ni utumwa. Kwani we mtumwa bwana? We sio mtumwa bwana, we mtu huru bwana, we una akili zako bwana, we una mambo yako bwana, una umiliki wako wewe. Basi anatoka mwanamke na yeye anatafuta umiliki wake, anatafuta kazi. Kishafika muda wa kuolewa, miaka 20, 22 kuolewa hataki, anasoma, yuko diploma. Miaka 22 yuko diploma. Akimaliza diploma anatafuta digrii mitatu tena, 25. Digrii ya kwanza, akimaliza digrii ya kwanza ataka ya pili, mitatu tena, 28. Akimaliza 28 mitatu tena, anakwambia sasa nataka nitoke nje ya nchi, nimepata scholarship ya kwenda China, pengine miaka 7. Huyu aoleka tena? Mayahudi wametutengenezea mazingira hayo ya kuwafanya wanawake kwamba ni watumwa. Sisi tunapowatawala katika majumba na kuwasimamia, sio tu Uislamu, ni utumwa wamewafanya hivyo. Kwa hiyo mwanamke hataki kusimamiwa, anakuwa na jeuri, hataki kusimamiwa. Ukitaka kumsimamia ni vita. Tulisema katika darasa zilizopita hapa kwamba hata humo majumbani mwetu usimamizi pia haumo. Wanawake wao ndio wanaongoza nyumba, kila kitu wanafanya wao. Nje kwenda baba analala ndani, wakati mwingine hata haendi kazini, yupo ndani kalala. Basi mwanamke ndo analazimisha kutoka nje aende akafanye matumizi ya kuleta vifaa ndani ya nyumba. Maana wao wanaona kule kuambiwa wewe kaa ndani, mimi nitaleta kila kitu, wao wanaona huu ni utumwa. Mayahudi wamewafanya waone hivyo. Wahadha al-ittijah min hadha al-ba'd, na upande huu kwenye baadhi ya mambo haya la yajuzu fi shar'i, haijuzu katika sheria, la yajuzu fi shar'i Allah, hayajuzu katika sheria ya Allah. Wakad yakunu kufran, na inawezekana ukafikia mahala ukawa kafiri. Kupinga mwanamke, kupinga kusimamiwa na mwanamme ndani ya nyumba, inawezekana akafikia mahala mwanamke akawa kafiri. Na ndiyo maana yule mama aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa tena hata hawezi tena kumtii mumewe na kusimamiwa na mumewe, alikuja kwa Mtume akamwambia, inni akhsha al-kufra fil islam, mimi nachelea Rasulullah kuishi kuwa kafiri hali nimo ndani ya Uislamu. Mume wangu fulani simchukii kwa tabia yake wala dini yake, lakini nachelea kuwa kafiri hali nimo ndani ya Uislamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amemuelewa. Baada kwamba amemuelewa, akamuuliza, je, utarudisha mahari ya uliyoolewa? Akamwambia ndiyo, nitarudisha. Kaambiwa rudisha. Akarudisha. Kisha akaitwa mumewe, akamwambia Mtume, akamwambia talikha, mpe talaka huyo, kwa sababu kuendelea kuishi kwenye ndoa ambayo huwezi tena kumtii mwanaume, hukubali usimamizi wake, ni ukafiri, na uwezi mwanamke kwenda janna. Tena uwe unampenda, unamtii, unakubali usimamizi wake kwa moyo wako na uso wako, sio unakubali kwa uso tu, kwa mdomo tu, kwenye moyo unamtukana. Tulitoa kisa cha Ramia katika Israiliyati zilizokuwa muhimu. Ramia alikuwa anampenda mumewe Amuni bin Kulusa, Alikuwa anampenda, akiitwa tukashaitikia, kila kitu alimfanyia, mpaka Amuni bin Kulusa akachanganyikiwa kwa mapenzi ya Ramia. Ramia alipokufa Amuni alichanganyikiwa, akaenda akalala kaburini, akasema hapa siondoki mpaka na mie nife tuzikwe pamoja humu kaburini, siondoki hapa. Watu wakamalizana saa zote, alishindwa kuondoka, maana anaona sitapata tena mwanamme mwanamke ambaye atanipenda kama alivyokuwa ananipenda huyo, siwezi kupata. Mpaka siku moja akapita Nabiullahi Isa alayhi salatu wasallam, akamwambia mbona uko hapa wewe? Akamwambia, akampa ile kadhia moja mbili tatu, akamwambia basi mimi niko tayari kumrejesha, nitakurejeshea mimi, nitamfufua mimi. Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam, Allah alimpa uwezo wa kutibu mpaka maiti wakapona. Unaelewana? Na wazee wakawa vijana. Daktari wa aina hiyo hakuna dunia mpaka dunia itaisha, eh? Huyo alikuwa daktari wa aina yake. Ndio alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtume anapompeleka kwa watu humpeleka kwa design ya juu zaidi kile alichokuwa nacho wale watu. Isa alitawala waganga, alitawala madaktari. Allah akampa udaktari ambao wao madaktari wale walikuwa hawana, ili waweze kujua kwamba udaktari wa huyu sio wa kibinadamu. Akamwambia mrejeshe kama unaweza. Isa akapiga bakora kwenye kaburi ya Ramia, akamwambia kum biidhnillah. Akatoka Ramia. Alipotoka, wanasema wasimuliaji, ametoka ana silsila za moto, kafungwa silsila za moto. Akaulizwa, haya, ilikuwaje wewe na mumeo ulikuwa unampenda? Akamwambia nilikuwa simpendi wewe, mimi nilikuwa na act tu, mimi nilikuwa naigiza tu, simpendi chochote. Huyu ilikuwa mimi haniiti, ila namtukana kwanza ndani ya nafsi yangu, halafu ndo naitikia. Mimi nilikuwa namtaka huyu, mimi nataka kuolewa na maskini huyu. Huyu maskini sio kunioa mimi huyu. Lakini nilikubali kuolewa na yeye, mimi nilikuwa na mambo yangu nataka kufanya. Ningeolewa na tajiri nisingeyapata mambo yangu. Alichanganyikiwa Amuni. Akaulizwa, haya vipi? Arudi asema basi, kama hali ni hiyo basi mwache tu aendelee na safari yake. Wawe makini sana wanawake, sio wamchukie mwanamume ndani ya nafsi halafu wafanya kama wampenda, utakwenda jahannam. Kunjua moyo wako, ukiona huwezi tena, hiyo ndoa haikufai, toka, usalimishe maisha yako ya baadaye. Tunaelewana? Wakad yakunu kufran idha asarra alayhi al-insan, pale atakapoendelea mwanadamu, liannahu musadimatun linnusus ash-shar'iyya, kwa sababu kufanya jambo hili ni kupingana na dalili za kisheria ambazo zimekuja katika Uislamu. Kama annahu yadulu ala jahalati sahibuhu, kama vile inavyoonyesha ule ujinga wa mtu mwenye tabia hizo, au hawahu, au anafata matamanio, au iradatihi su, au matakwa yake yaliyokuwa mabaya, wa shari na shari, bilmar'ati, dhidi ya mwanamume, dhidi ya mwanamke, au raghbatihi fi tafkiki al-usra wa ishaati al-fawdhi fiha, au mapenzi yake katika tafkiki al-usra, kuharibu familia, wa ishaati al-fawdhi fiha, na kule kueneza kuonekana kwamba hii ndoa usimamizi ni jambo la ovyo, ni jambo ambalo katika jamii halina maana, ni faudhi, ni bure tu, kila mmoja anaweza kujisimamia mwenyewe, sio lazima mtu asimamie. Mayahudi wao wanaona hivyo. Kullu hadhihi al-umur, yote haya nataiji lazimatu lid'awa Ila tamarrudi almar'ati ala qawamati zawji. Yote haya ni faida, nataijun, ndiyo faida lazimatun ambazo zapatikana lida'watin ila tamarrudi, zenye kupelekea mwanamke kufanya tamarrudi. Ad-da'watu zinapelekea ila tamarrudi almar'ati, kufanya tamarrudi, kufanya jeuri mwanamke, ala qawamati zawji, katika jambo la kusimamiwa na mwanamume. Ikiwa pia mwanamume wenyewe na yeye atakuwa anamsimamia mke huyo katika njia iliyokuwa sio ya sawa sawa, basi mwanamke atafika mahala na yeye atakuwa sasa hakubali tena. Ndio kama hivyo, mwingine anakuja anasema akinipiga na mimi siku hizi tunapigana, na mtapigana kweli. Toka alikuwa anakuogopa mpaka sasa hakuogopi tena. Kwambia sasa ukinipiga tutapiga. Na hao watu hawa uwe makini ukiwapiga piga ovyo. Hawa wao mapigo yao wanakupiga kwa siri, shekh, wakusubiri ushalala. Hadi uwe makini mtindo wako wa kupiga piga hawa watu hawa. Hawa hawaogopi. Sawa? Watu wenyewe akili zao kama tulivyozisoma. Sawa jamani? Tumesoma akili zao zikoje? Sawa eh? Chache. Kuna klipu moja nimeiona, sema mwanamke mmoja amwambia mwenzake, mimi nimekuja huku kwa sababu nimemuua mume wangu. Alinipiga, baada ya kunipiga na mimi nikamdea usingizini, nikampiga chupa ya kichwa, nikamuua, nimekimbia. Polisi wananitafuta. Hao ni shida kufanya kitu kama hicho. Au kukutia maji ya sikio maji ya moto. Hao ni shida. Na washafanya mengi. Hawa wa sasa hivi ndio hatari zaidi. Wale wa zamani kidogo ilikuwa afadhali afadhali, hasira zao zamalizia kwenye mazungumzo. Wa sasa hivi wanafanya vitendo. Hujampiga wewe akupiga. Je, ukimpiga? Kwa hiyo utakapokuwa unamsimamia kwa ovyo, ukamsimamia kibri kibri, ukamsimamia kwa kumdhalilisha kinyume na mawaddatan wa rahma, ukiunganisha na haya waliotiwa katika chuki na Mayahudi ya kuonyesha kwamba kusimamiwa ni utumwa, basi wanawake watakuwa watawaliki. Na nafikiria tukiangalia tu mazingira tunaona wenyewe yako wazi kabisa, yako wazi kabisa. We ushangai mtu anamruhusu mtoto wake wa kike mwari miaka 20 aende akafanye kazi Oman, aende akafanye kazi Dubai, aende akafanye kazi Ulaya. Mtoto wa kike mwari, una malengo gani wewe? Tena wakati mwingine baba mtu anatoa ruksa hii, mwenyewe ana kipato cha kutosha. Mtoto mwari dunia haijui, hawezi makurubuko, unampeleka eti akafanye kazi kwa watu asiojuana nao, hana msaada. Hivi zimeletewa mmoja pale, kaletwa pale, karudi mwari kama chizi, kakutana na vitu vya ajabu, hawezi kubeba vile vitu, karudi kama chizi yake. Niko naye pale natibu, hati unatibu hapo, unatibu nini? Upumbavu moja kwa moja. Basi tu unakuja pale unampa sukari kidogo, upuuzi mambo mengine. Unamtia japo drip ya maji ya chumvi, sukari kidogo, sukari ni tamu ile, sema dawa nzuri. Pumbavu wakubwa. Wewe mtoto mwari unamruhusuje mtoto mwari? Naambia mama yake, sasa unasemaje? Sema basi tena sije kwenda tena. Sije akaenda tena eti. Si bora kukosa basi ikajulikana kwamba mmekufa njaa kwa sababu nyinyi maskini. Basi wewe mama unampeleka mtoto mwari. Huu ni uchawi kidogo. Si uchawi sana. Fayajibu, Basi itakuwa ni wajibu antamna'u kama yamna'u ayu shay'in dar, kuzuiwa jambo hili kama ambavyo inawajibika kuzuia kitu chochote ambacho kina madhara. Sawa eh? Katika kaida za kifikiri zinasema la dharara wala dhirara. Sawa eh? Na kaida nyingine inasema ad-darara yuzal. Sawa eh? Madhara lazima yaondoshwe, na ili jambo linatudhuru, linatula. Wanawake hawatawaliki. Mwanamke hawi na bosi wawili bwana kabisa kabisa. Mwanamke hawi na mabosi wawili. Ana bosi skuli, kisha ana bosi wa nyumbani mumewe. Nasema basi wasisomeshe, nini wasisomeshe, abaki nyumbani. Ana bosi ofisini, tena bosi kasema piko isije ikatoka. Sasa kama piko isije ikatoka, hizi pesa za kutia piko atoa nani? Na rangi ya mdomo iwe ipo kila siku. We mkeo huyu, mke wako yuko kazini kuanzia siku saa 1 mpaka saa 9 jioni yuko kazini. Akutana na wanaume wangapi? Basi angalau huyo kusomesha, afadhali angalau kidogo. Lakini mwanamke ni mtu wa kubakia nyumbani, ndo sheria, pana kutoka. Akitoka kwa dharura maalum na muda maalum arudi nyumbani. Mwanamke siku hizi mambo kusaidiana. Nani kasema mambo kusaidiana? Nani alosema mambo kusaidiana? Mwanamke wasaidie mwanamme kutafuta kijio. Mwakijua kijio? Watu wengine kijio wakijui. Kuna kisabeho, kuna na kijio. Kisabeho kile cha mchana kile cha saa 7 pale. Sawa? Wewe hujui. Kisabeho ni mchana pale saa 7 saa 8. Kijio saa 3 za usiku. Wala walala. Ndio kijio. Hujui. Sio Mpemba sasa. Fayajibu, shekhe anasema ni wajibu antamna, kuzuia, kama yamna ayu shay'in dhara, kama ambavyo chazuia chochote kilichokuwa kina madhara. Jambo hili la kutiwa chuki wanawake wachukie kusimamiwa, jambo hili lizuiwe, tupambane. Tunaelewana? Hata kama watafanya hizo kazi, maana kwa sasa hivi kulizuia hilo, hiyo ni shughuli sawa, wala haliwezekani, haliwezekani. Maana hapa tunazungumza kama simie wewe mtoto wako atafuta diploma wa kike, kweli si kweli? Hatunazuiaje? Kama wewe kushatumia karibu 2,800,000 miaka mitatu atafuta diploma, halafu aje aolewe, amwambia mwanamume, kwa ndani wewe unakubali? Baba wewe unakubali? Ukubali eh? Basi ni gumu kulizuia. Na ndiyo maana nikasema na narudia, dola ya Kiislamu sisi hatuiwezi, wala dola ambayo itakuja kutukataza mapenzi yetu sisi hatuiwezi, hatuiwezi. Kuna watu watoto wao walevi, wezi, wanapiga watu wakiwaibia. Akikamatwa akapelekwa polisi saa 6 za usiku, wanazungumza polisi yuko, anatoa pesa mtoto wake atolewe. Huyu ataweza dola ya Kiislamu? Huyu ataiweza dola ambayo itamzuia mtoto wake asitoke?
Tumeona Kongo wale vijana, tumeona kule baada ya kuhukumiwa kupigwa risasi, wazee wao wametoka barabarani wanalia, kina wakijipiga na chini, watoto wetu wanaonewa. Wale sio wezi, wale ni majambazi. Wewe unamkamata mtu unamkata mkono, unamkamata mtu unampiga panga la kichwa kwa kuchukua simu ya 200,000. Wewe ufanye nini? Lakini mtu atayafanya hayo, mpeleke pale Kwerekwe, kesho wamuona yule pale. Watu wanafanya matukio mazito, matukio makubwa mno, lakini akasiku mbili wamuona huyu. Hata si mtu wa kutoka, anatoka. Kwa sababu sisi ni wakorofi. Wewe unaona raha mtoto wako akipiga watu, akiua watu, akiibia watu, yeye asijeguswa. Hawa wengine hawana thamani. Nawapongeza sana Wakongo wale. Watatia akili sasa wengine. Watatia akili. Ile ndio inatakiwa. Ndio sheria. Hata kama hamtafata kitabu chote, lakini kuna mengine ikibidi mnafata. Na sisi tufuate japo kidogo. Wapo wote kama wale hapa au hawapo? Wapo. Watu hawana raha mitaani. Mchana wanapita wanaiba. Tena wanakuja tulieni. Wana mapanga wanayo, wanachukua TV, wanachukua DVD, wanachukua, wanaondoka. Mchana wanakuja. Ukijitikisa panga la kichwa, huyu afanye nini yeye? Lazima tuzuie. Sawa eh? Sheikh anasema wa antasbir almar'atu almuslima, na aweze kusubiri mwanamke wa Kiislamu bidhalali hadha alqawl, kwa upotevu wa maneno kama haya, wa dhararihi, na madhara yake yanayopatikana katika jamii. Mwanamke wa Kiislamu atakiwa aachane nayo hayo maneno hayo, kwamba labda kutawaliwa ni utumwa, mimi natakiwa nitoke nikafanya hivi nikafanya hivi. Haya maneno mwanamke wa Kiislamu atakiwa apuuze, aachane nayo, ni maneno ya hatari sana. Waqad yakunu min nafi'in, na inawezekana katika manfaa, an nadhkuraha hadha alba'dhi, tuyataje baadhi yake, minan nas, katika watu, anna mulkatil inglizia, hakika ya ufalme wa Uingereza, indama zawajat, pale ilipokuwa akitakaolewa, saalaha alkahinu, huulizwa na kuhani. Kuhani wa hapa ni wale wasimamizi wa ndoa, sio kuhani yule tunamjua sisi eh? Yule anaochagawa, sio yule hapa. Hapa ni yule anayesimamia ile ndoa, labda kwa lugha ya sisi ya tunaweza tukaita shekhe, sawa eh? Huulizwa kabla an yajri taqusi diniya, ndio eh? Kabla an yajri, kabla haijapitishwa taqusi diniya, zile taratibu za kidini, la akdi nikahi, kwa ajili ya kufunga ndoa. Saalaha, humuuliza, hal tutiina zauji, wewe unataka kuolewa, utamtii mumeo? Kuhani anamuuliza mwanamke. Qalat, akisema naam, ndio ntamtii, basi hapo anaolewa. Sawa eh? Akisema simtii, haolewi. Tunafahamiana? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwauliza vile vile na yeye. Kipelekewa mtu anataka kuolewa, anamuuliza, unaweza wewe ndoa? Unamuweza mume wewe? Pepo yako na moto wako huu. Wengine sio walikuwa na ghairi. Mtume alikuwa anawapiga maneno mpaka wanaghairi.
Na wengine walishaingia, ndio kama yule mama akatoka. Sawa. Wa min hadha kulli, na kwa haya yote, yattadhihu, yakawazi, likulli munsafu, kwa kila aliyekuwa ana insafu, kwa kila aliyekuwa ana nia safi, kwa kila aliyekuwa roho yake iko vizuri, anna qawamati azauji, kwamba hakika ya ule usimamizi wa mume ala zaujatihi, dhidi ya mkewe, huwa ma jaa bihi ash-shar'i, atakubali kwamba ni ile iliyokuja kwenye sheria. Wayukirruhu al-aqli salim, na inakubaliwa mpaka na akili iliyokuwa ya sawa sawa, maana kuna akili nyingine sio za sawa sawa. Mwingine akipinga kwamba wanaume na wanawake sawa sawa tu bwana, na wanawake na wao wanaweza, au sio? Huyu akili yake kidogo inakuwa haipo sawa. Akili iliyokuwa sawa sawa lazima akubali mwanamke kwamba hawezi kuwa sawa na mwanamme hata siku moja, hata siku moja, si katika uongozi, si katika nyumba, si katika chochote kile, hawezi kuwa sawa, lazima watatofautiana. Si akili, si dini, hawawezi kuwa sawa, lazima watatofautiana mwanamke na mwanamme. Hili yakubalika katika sheria na akili zilizo salama zinakubali hivyo. Tunaelewana eh? Wayathbikuhu albashari, na ina mafungamano kabisa na utu na viumbe. Faala almar'ati, ni wajibu wa mwanamke basi almuslima wa Kiislamu wal mudrikati almaslahatiha, na yule ambaye anataka maslahi yake, an tutia zawjaha, amtii mumewe, fil ma'rufi, katika mambo mema. Maana na huko kutii sio kutiiwa tu, kutiiwa katika mambo mema. Na wewe mwanamme anatakiwa anapoamrisha, kama tulivyopita, aamrishe kwenye misingi miwili, mawaddatan wa rahma. Sio anaamrisha katika mambo machafu. Akiamrisha katika mambo machafu anaasiwa. Mwanamke hatatakiwa kukutii ukimwambia avue nguo atoke nje. Ukimwambia asiswali, mwanamke hatakiwi kukutii. Lolote baya ukimwamrisha, mwanamke hatakiwi kukutii. Sawa eh? Amtii fil ma'rufi, kwenye mema. Fa inna amraha bil ma'siyati, kwa sababu amri yake katika maasiya, wajaba alaiha, inawajibika kwa mwanamke huyo, an ta'sihi, amuasi huyo mumewe, liannahu, kwa sababu hali ilivyo, la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hakuna kumtii kiumbe ukamuasi aliyeumba. Haizingatiwi ni nani kiumbe huyo. Sawa eh? Hakuna kumtii kiumbe ukamuasi aliyeumba, lazima umtii aliyeumba. Kwa hiyo kiumbe akikuamrisha maasi utakiwi kumtii, natakiwa uachane nayo hayo maasi. Akiamrisha jambo zuri, basi utakubali na utalifanyia kazi, na ukilifanyia kazi unakuwa umeifanyia kazi sheria, umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana eh? Naam, kuna mtu hajaelewa, tuache hapo.
Swala moja tu. Swala langu ni kwa yule mwanamke anaishi na mumeo, baadaye akapata ujauzito nje ya ndoa. Sasa ile mtoto katika ile ndoa vipi, anaweza kurithi? Mwanamke kaishi na mume kapata ujauzito baadaye nje ya ndoa,
Anakurithi, atakurithi mwanao yule. Sawa.
anaweza atakuja kwa
Wewe si uko naye kwenye ndoa huyo mwanamke, basi mwanao.
ndio katoka nje.
Sawa.